Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Taarifa yetu ya leo ni kuhusu uwasilishwaji wa ripoti ya tathmini ya hali ya haki za binadamu au kwa kifupi UPR. UPR inasimama kwa maneno Universal Periodic Review. Ndugu wanahabari, karibuni katika mkutano huu, na awali ya yote tunapenda kutoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, familia pamoja na taifa kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wa nchi yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pia tunampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yake. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na shirika la Save the Children tumeratibu uandishi wa pamoja wa ripoti ya wadau kuhusu tathmini ya hali ya haki za binadamu na kuituma katika Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu. Kimsingi ripoti hii ni zao la ushirikiano wa asasi za kiraia takribani 228. Kwa hiyo unavyotuona hapa tunawakilisha mashirika 228 ambayo yametutuma kuwaratibu kwa ajili ya kufanya kazi hii. Ndugu wanahabari, ripoti hii imejumuisha masuala mbalimbali ya haki za binadamu kwa kuzingatia mapendekezo 133 yaliyotolewa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 2016 na kukubaliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuyafanyia kazi katika kipindi cha miaka minne, yani kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Ndugu wanahabari, ripoti hii imejumuisha masuala mbalimbali ya haki za binadamu kwa kuzingatia mapendekezo hayo. Lakini kwa kifupi, mchakato wa tathmini ya haki za binadamu Universal Periodic Review huwa unafanywa na Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu, kwa Kiingereza wanaita United Nations Human Rights Council, ambapo hufanya mapitio ya taarifa mbalimbali kuhusu hali ya haki za binadamu kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka minne. Baada ya kufanya tathmini hiyo, baraza hutoa mapendekezo kwa nchi husika ili kuboresha hali ya ulinzi wa haki za binadamu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza ilifanyiwa tathmini mwaka 2011 na kwa mara ya pili mwaka 2016, na kipindi hiki sasa itakuwa mara ya tatu mwaka 2021. Hivyo asasi za kiraia zimepewa nafasi na majukumu ya kusaidia baraza kupata taarifa kuhusu hali ya haki za binadamu kwa kuzingatia miongozo walioitoa. Hivyo sisi watetezi wa haki za binadamu tumetimiza majukumu yetu ya kulisaidia baraza kufanya kazi yake, mchakato unaotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu au mapema mwaka ujao. Nitamwachia mwenzangu atamalizia.
Asante. Okay. Habari za saizi? Ya, naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu mtandao wa tetezi wa haki za binadamu Tanzania. Naomba niendelee na eneo linalofuata. Mchakato wa uandishi wa ripoti au taarifa hii ya asasi za kiraia. Mchakato wa ufuatiliaji na baadaye uandishi wa taarifa hii ulianza tangu mwaka 2016 baada ya tathmini ya hali ya haki za binadamu iliyofanyika Geneva, Uswisi mwaka huo huo. Kwa hiyo mwaka huo 2016 asasi za kiraia ziliandaa mpango kazi wa ufuatiliaji utekelezaji wa mapendekezo hayo. Kwa wale mliokumbuka, tulikuwa pale Ubungo Plaza, yaliyokubaliwa na serikali yetu. Mnamo mwaka 2019 wadau wa asasi za kiraia waliwasilisha taarifa au ripoti nyingine ya ufuatiliaji katika kipindi cha miaka miwili, UPR Midterm Report mwaka 2019, mnakumbuka. Mikutano mingine ya ufuatiliaji iliendelea kufanyika na hao asasi za kiraia wanaotoka katika maeneo mbalimbali ya utendaji kazi, ikihusisha pia wawakilishi wa serikali, huku hatua ya kuandaa mpango kazi wa Azaki kuhusu ufuatiliaji utekelezaji wa mapendekezo huo ukipongezwa vizuri na wizara yetu ya Katiba na Sheria. Agosti mwaka 2020 wawakilishi wa mashirika takriban 100 walikutana mjini Morogoro kwa ajili ya kupanga mikakati ya kumalizia ukusanyaji wa taarifa sahihi kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yaliyokubaliwa na serikali mwaka 2016. Nadhani mnayafahamu mapendekezo hayo. Na baadaye kukamilisha ripoti hii iliyowasilishwa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na Haki za Binadamu tarehe 25 mwezi wa 3, kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kuwasilisha kwa upande wetu wa asasi za kiraia. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na wawakilishi toka Tume ya Haki za Binadamu, Utawala Bora na Wizara ya Katiba na Sheria. Kama tulivyoainisha awali kwamba uandishi wa taarifa hii ulikuwa una ushirikishwaji mkubwa wa mashirika yanayofanya kazi katika nyanja mbalimbali za haki za binadamu. Katika mkutano wa Morogoro, jumla ya makundi 9 ya asasi za kiraia yaliendelezwa kama yalivyokuwa toka awali ili kuweza kuandaa ripoti zao na baadaye kuziunganisha kupata ripoti hii ya pamoja ambayo sisi sasa LHRC, THRDC na Save the Children tulisaidia kuweka kwa pamoja ripoti ya asasi za kiraia, kwa sababu wengi waliandika katika hizo thematic 9 wakaleta, na sisi kawa kazi yetu ni kuweka vizuri na baadaye kuituma kama tulivyoituma kule Geneva. Kwa hiyo makundi hayo ni pamoja na mashirika yanayotetea haki za watoto, tuna kundi la mashirika yanayotetea haki za wanawake, tuna kundi linalotetea haki za walemavu, tuna kundi ya wakulima na wafugaji, tuna kundi yanayotetea watetezi wa haki za binadamu na haki ya kujumuika, tuna kundi yanayotetea makundi kama ya wakimbizi, haki za kijamii, huduma mbalimbali kwa mfano afya, elimu, tuna haki za kiraia na kisiasa pamoja na mashirika yanayotetea haki za kiuchumi na mazingira. Kwa hiyo makundi haya yote yalikuwa yanajaribu kuangalia zile recommendation, kwa sababu zile recommendation zimejikita katika makundi yote hayo na walishiriki kamilifu katika uandaaji wa ripoti hii ya asasi za kiraia ya ujumla ambayo imewasilishwa tarehe 25 mwezi wa 3. Katika mchakato wa uandishi wa ripoti hii ya wadau wa asasi za kiraia, tumepata ushirikiano mkubwa sana wa serikali na idara zake kwa Tanzania bara na Zanzibar toka mchakato unaanza wa awamu zote. Hata tulivyorudi 2016 wizara imekuwa nasi, tume imekuwa na sisi kwa muda wote. Kwa hiyo lazima tupongeze wizara na tume kwa kuwa karibu sana na asasi za kiraia, kwa sababu yale mapendekezo wao ndio wanaweza kusema kwamba tumefanya nini, pamoja na kwamba na sisi tunajua kwa sababu ndio wafuatiliaji, lakini wao ndio wana taarifa zaidi kwamba hiki tumeshakifanya kwa kiwango gani. Kwa hiyo ikaboresha zaidi taarifa zetu zikawa ni taarifa za kweli ambazo zimetokana na utafiti na taarifa halisi kutoka kwa viongozi wetu wa serikali. Kwa hiyo viongozi wa Wizara Katiba na Sheria pamoja na Tume na Sheria na Utawala Bora walitupa ushirikiano wao na kushiriki katika mikutano yetu yote mikubwa ya maandalizi ya ripoti hii. Mnamo tarehe 18, 19 kwa mfano juzi tu Machi 21, tulitarajia pia kuwa kushiriki katika mkutano ulioandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria ili kuboresha ripoti yetu, lakini pia na wao, kwa sababu ripoti hizi zinaandaliwa na makundi matatu: serikali, sisi asasi za kiraia pamoja na Tume ya Haki za Binadamu. Kwa hiyo na wao walikuwa katika mchakato wao wa kuandaa ripoti yao ambayo inakuja kusikilizwa Oktoba, Novemba mwaka huu. Kwa hiyo bahati mbaya sasa hatukuweza kufanya ule mkutano Morogoro kutokana na msiba wa hayati Rais John Pombe Magufuli ambao ulitokea siku hiyo, siku moja kabla ya mkutano wetu kuanza. Kwa hiyo kuahirishwa hadi siku nyingine ambapo tutaalikwa tena na wizara hiyo kwa ajili ya kupitia ripoti hiyo. Sasa tathmini fupi tu kwa ufupi, labda tuwape, kwa sababu lengo la mkutano wetu ilikuwa ni kuwapa nyinyi taarifa ya mchakato, mjue tumefika wapi. Naona tarehe ya sasa kiraia ilikuwa 25 mwezi wa Machi, tumemaliza kusubmit ripoti yetu. Nadhani ya serikali itafuatia Novemba mwezi wa 7, alafu tume na wenyewe wanakuwa katikati hapo, alafu sasa ule upitiwaji wenyewe, review yenyewe itafanyika mwezi wa 10 Novemba, si ndio? Kwa sasa tunataka tuwape hii taarifa mjue, kwa sababu ni vizuri na nyinyi mkawa mnafuatilia hii michakato ya haki za binadamu, kwa sababu ndio jukumu letu sisi pia watetezi wa haki za binadamu kuwahabarisha media, kuwapa taarifa media, ili wawe bega kwa bega kufuatilia ni nini kinaendelea katika michakato ya haki za binadamu kikanda na kimataifa. Kwa hiyo lengo letu ilikuwa ni kuwapa taarifa, sio kuja kuambia zaidi kilichoko kwenye taarifa, ingawa tutawapa tu kwa summary kwamba kwenye taarifa ni nini kipo hasa.
Tathmini ambayo tumeiona sisi na taarifa yetu ambacho imebeba kama tulivyoahidi mwanzoni, mchakato huu wa tathmini ya haki za binadamu unahusisha utekelezaji wa mapendekezo 133 ambayo serikali ilikubali mwaka 2016 yaliyotolewa na Baraza la Umoja wa Mataifa huko Geneva. Katika taarifa yetu tumeona utekelezaji wa 89% ya mapendekezo yote yaliyotolewa haujakamilika kwa 100%. Naomba tueleweke. Tunaposema mapendekezo haujakamilika kwa 100%, kwa 89%, sio ukaseme kwamba yaani mapendekezo hayajakamilika kwa 89% yote. Hapana. Yametekelezwa kwa 89% lakini hayajakamilika. Yaani yametekelezwa lakini hayajakamilika. Kwa mfano, walikuwa labda wanasema tutaboresha labda sheria mbalimbali zinazohusiana na ukiukwaji wa haki za wanawake. Unakuta labda wamefikia nusu au asilimia fulani. Kwa hiyo mapendekezo haya 133 kwa asilimia kubwa yametekelezwa lakini hayajakamilika. Ule utekelezaji haujakamilika. Katika kupima utekelezaji tunaangalia vitu vitatu. Tunaangalia kwa mfano kwa lugha ya Kiingereza inaeleweka, completed, partial au not completed, yani imetekelezwa nusu, haikutekelezwa kabisa. Umenielewa eh? Sasa hii 89% ni ya ile ambazo zimetekelezwa nusu, ili msije mkaandika kesho tumesema mapendekezo hayajatekelezwa kwa asilimia. Hapana, yametekelezwa. Mengi yaliyotekelezwa ndio mengi, lakini yametekelezwa nusu nusu kama tulivyokuwa tunaeleza. Mapendekezo haya ni yale yanayohusu haki za wanawake, watoto, haki za uchumi, haki za kijamii, watetezi wa haki za binadamu. Hii inamaanisha kuwa serikali imechukua hatua kadhaa katika utekelezaji wa mapendekezo hayo, lakini bado hayajatekelezwa kwa asilimia zote. 7% ya mapendekezo hayo yametekelezwa kwa 100%. Kumbukeni hivi ni vitu ambavyo viko wazi. 1% inakuambia nitatengeneza sheria, kama sheria imetekelezwa hiyo imetekelezwa kwa 100%. Kwa mfano kuna moja ilikuwa ya katiba, walisema watamalizia mchakato. Hiyo imebakia kuwa ni utekelezaji wa ambao umetekelezwa lakini haujakamilika kwa sababu mchakato bado haujakamilika. Kwa kiasi kikubwa haya ni mapendekezo yanayohusu kupiga vita rushwa na baadhi ya mapendekezo kuhusu watoto wenye ualbino. Kwenye ripoti yetu kwa sababu mtaiona sasa baadaye itakuwa public, kwa mtaiona. Pamoja na utekelezaji huo, 4% ya mapendekezo yote 133 hayajatekelezwa kabisa. Kwa hiyo naomba sasa msije mkaandika vice versa. 4% ndio hayajatekelezwa kabisa. 7% ndio yametekelezwa kabisa. 89% yametekelezwa lakini hayajakamilika. Hiyo ndio tathmini ya haraka haraka. Sasa mkitaka kujua ni nini hivyo zilikuwa zinahusu nini, nadhani ripoti baadaye mtaambiwa, mtapewa link, zitakuwa kwa mtandaoni kwenye website ya LHRC pamoja na ya kwetu, mtaweza wenyewe sasa kupitia na kuona ni nini. Kwa hiyo haya ni yale mapendekezo yanayohusu kukamilika kwa mchakato kwa mfano mchakato wa katiba. Recommendation mojawapo iliyotoka 2016 ni kwamba watakamilisha, lakini tunapokwenda sasa hivi kuripoti mchakato wa katiba haujaguswa. Hiyo ni mojawapo tu, mtakuta zingine nyingi. Tumetoa mfano ambao ni rahisi kueleweka kwamba hiyo kwamba haikuguswa kabisa, kwa sababu awamu hii ilikuwa ni kumalizia. Awamu ile iliyopita walisema wataanzisha mchakato. Kwa hiyo na kweli wakaanzisha. Kwa hiyo wakasema Geneva 2016 kwamba tutakwenda kumalizia. Sasa hiyo recommendation ya kumalizia haijaguswa kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile mojawapo ya mapendekezo ambayo haikuguswa kabisa. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, hiyo ndio tathmini yetu ambayo tumeiangalia na imeshapelekwa kule Geneva, na mapendekezo mengine ambayo pia yamo kwenye ripoti kuhusu haya mapendekezo ambayo yakuguswa, lakini pia kuhusiana na hali ilivyokwenda kwa miaka hii minne. Naomba kuwasilisha
Asante Onesmo.
tu ili kuweka sawa. Hii ripoti inaonyesha vitu ambavyo serikali ilijikomiti kufanya kwa miaka minne, vitu ambavyo ni issue 133. Ni vitu specific, si ndio? Vitu ambavyo vinaeleweka. Mojawapo ndio hiyo anasema tutamalizia katiba, tutunga sheria fulani na nini. Kwa hiyo ripoti yetu inajibu kama je, serikali ilitekeleza yale mambo ambayo ilisema Inatekeleza kwa kipindi fulani. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa, lakini katika kutoa mapendekezo yetu sasa hatuangalii tu yale mambo ambayo serikali ilisema itafanya kazi, tunaangalia pia na yale ambayo yamejitokeza kwa muda ule wa under review. Naona eh? Kwa hiyo sasa tuseme tu kwa upande wa yale mambo ambayo serikali ishajicommit, ndo taarifa hii tumewapa. Sasa mambo yaliyojitokeza hapa katikati toka 2016 mpaka 14 ambayo hayakuwa sehemu ya mapendekezo hayo, ni mambo mengine mengi kabisa ambayo nadhani hiyo inakuwa ni kama ni taarifa ya attachment au lakini pia ni taarifa zingine kama za situation ambayo kesho nadhani itazinduliwa na vitu kama, lakini tuelewe UPR inavyokuwa inafanya kazi. Sisi tunachomeka mambo ambayo yamejitokeza hapa katikati kama sehemu ya recommendation. Lakini sasa taarifa hii inatakiwa iangalie zaidi kuangalia tathmini ya yale ambayo yaliyofanyika. Lakini hatujafungwa pia wakati mwingine tunapokwenda kwenye majadiliano mbele zaidi kujaribu kuonyesha sasa ziko taasisi zingine ambazo sasa ni za nje na nini zenyewe zinaweza sijizikite kwenye kufuatilia haya ambayo serikali ilipanga kusema, wakapeleka taarifa zingine ambazo zimejitokeza katikati. Kwa hiyo I'm trying kuwaonyesha kwamba ili muelewe, maana unajua wakati mwingine unaweza kusema kwamba tumetoa situation na nini, mnapokwenda kuripoti mripoti against zile recommendation, yale mapendekezo ambayo serikali ilijicommit kufanya. Sasa wakati wa 2016 mambo yaliyojitokeza hapa katikati sio kwamba yanatofautiana sana na haya. Kwa mfano walisema tutalinda uhuru wa habari nini, freedom of expression, lakini tumeona mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi kwa miaka hii minne. Tumeelewa eh? Kwa hiyo tunapokuwa tunaripotia tunasema ndio serikali ilisema itafanya hivi na hivi. Lakini tumeona hali imekuwa ni mbaya sana, waandishi wamepata shida, vyombo vya habari vimefungwa, wengine mnafahamu kina Azori na wengine, mambo yameendelea. Kwa hiyo mkipata ile ripoti yetu nadhani mtaona vizuri mambo ambayo yameandikwa. Labda uongezee. Yeah.
Asante sana, naona mmejibu vizuri. Ya, labda tu kuelezea muktadha wetu tunaoongelea leo. Leo hatuongelei pendekezo moja moja na kiasi gani limetekelezwa, kwa sababu mchakato ndo kwanza yani kama unaanza sasa, na huo unaanza kwa asasi za kiraia kama alivyosema Onesmo, alafu baadaye unakuja Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, alafu baadaye sasa serikali inakuja kwenye na yenyewe kutoa ripoti yake. Japo wanatoa ripoti mapema hapa kati ya sasa na mwezi wa 7, lakini sasa serikali itakuja kuwa reviewed sasa, kupitiwa sasa huo mwisho wa mwaka Oktoba Novemba. Sasa sisi leo lengo letu tulikuwa kutaka kufahamisha umma kwamba tumeshapeleka mapendekezo yetu kama Azaki, lakini pia wananchi waelewe mchakato unavyokwenda, kwamba kuna hiki kitu ambacho huwa kipo cha Umoja wa Mataifa ambacho sio wengi sana wanakifuatilia. Kwa hiyo tunataka tukawa tumekubaliana na mtandao kwa ujumla kwamba tuweze kutoa taarifa hii ili wananchi wengi waelewe. Nilikuwa nawaambia wenzangu, hata bibi yangu aliyoko Magu kule aelewe kwamba kumbe kuna mchakato unaitwa UPR. Hata kama hajui kuitamka vizuri, lakini anajua kwamba kumbe kuna Tanzania huwa inaangaliwa kwenye masuala ya haki za binadamu na mwananchi anashiriki vipi na asasi inashiriki vipi na baadaye serikali inashiriki vipi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio ilikuwa lengo letu.
Labda mimi naomba mnisaidie kwenye hayo 4% ambayo hayajatekelezwa,
Mambo manne ni mpaka siku tunaandika ripoti. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba mpaka serikali itakapokuwa inapeleka mwezi wa 7 itakuwa haijatekelezwa yote kwa asilimia hiyo hiyo. Ila yapo kwenye mitandao yetu mtayaona maneno kwa maneno. Kwa leo tulikuwa tujajipanga kusema hili limetekelezwa, hili halijatekelezwa, hili limetekelezwa, tulikuwa hatujajipanga hivyo. Ila tumetoa tu kwa ujumla kama alivyosema. Swala la pili tunasema ni faida gani?
endapo Tanzania inakuwa imeshindwa kutekeleza hayo mambo, aidha kwa robo ama nusu.
Aha. Aha. Huu ni mchakato wa hiari. Vitu vya kimataifa kutokana na natafuta neno la Kiingereza, kutokana na uhuru wa nchi au sovereignty of state. Kutokana na uhuru wa nchi sisi ni hatuwezi kulazimishwa kwamba fanyeni au tutawafuta Tanzania mtakuwa hampo kwenye dunia, haiwezekani. Ila Tanzania kama mmoja wapo ya wanachama wa Umoja wa Mataifa, tuna wajibu wa kuwajibika kwenye michakato ya Umoja wa Mataifa kwa sababu sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama hatutatekeleza ni aibu kama taifa, lakini pia tutakuwa tumejiunga kwenye Umoja wa Mataifa Lakini hatutekelezi matakwa ya Umoja wa Mataifa. Ni mchakato ambao uko serious sana, mchakato ambao uko kwa uzito sana, unachukuliwa uzito wa hali ya juu. Ndio maana serikali inakwenda, Azaki tunakwenda, Tume ya Haki za Binadamu inakwenda, mabalozi wetu wanakuwa kule kwa ajili ya kufuatilia, na nchi mbalimbali zinakuwa kule Geneva kwa ajili ya kufuatilia. Kwa hiyo ni mchakato ambao unachukuliwa serious, lakini faida yake sasa, faida ya hii ni kwamba mchakato huu tukishiriki ipasavyo, haki za binadamu zitakuwa zimetekelezeka kwa hali ya juu, kwa sababu wanaangalia haki za binadamu zote. Kuna ile michakato mingine wanaangalia hali ya kisiasa na kiraia, michakato mingine wanaangalia haki za watoto au haki za wanawake, lakini hii haki za binadamu kwa ujumla, kuanzia haki za kisiasa na kiraia, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, haki za makundi, hizo haki za maendeleo na zingine za kizazi cha tatu, zote zinaangaliwa. Kwa hiyo ni mchakato ambao yani tungeupa umuhimu wa hali ya juu wananchi pamoja na serikali pamoja na tume kwa ujumla. So far tume na serikali unaona kama wanaipa kipaumbele. Ya kama alivyosema Onesmo, ni kweli hawajatuangusha kwenye kutupa hata hizi data ambazo tumezipata, hizo 4%, 7, 89 na kadhalika.
Labda mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja tu kwamba katika mchakato wenu ambao tumesema kwa maana kwamba mnashirikiana.
Ni rais wa awamu ya sita. Wa awamu ya tano alishafariki. Huyu ni rais kabisa jamani. Ni rais kabisa. Kwa hiyo ni awamu ya sita sasa. Awamu ya tano bahati mbaya ilikaa miaka michache, miaka mitano, miaka kama mitano na miezi mitano. Kwa hiyo hiyo ni awamu inayojitegemea. Kwa hiyo awamu nyingine ni awamu ya sita. Labda tusichanganye hata tusichanganye kwamba lazima akae miaka 10 ndio uite awamu. Sababu hata Nyerere alikaa miaka zaidi ya 10 na ngapi sijui. Alikaa miaka mingapi? 20. Kitu kaita awamu ya kwanza. Alafu akaja mwingine miaka 10, awamu ya pili. Kwa hiyo ni rais wa awamu ya sita jamani. Hiyo ndio sahihi. Ya kuhusu ripoti ya mwisho, at least ripoti yetu ya Azaki sisi tuna mamlaka kuitoa kama hii. Tuna mamlaka kuitoa, ndio maana mtaiona kwenye mitandao, tuna hayo mamlaka. Lakini pia ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu, Tume ya Haki za Binadamu yenyewe ina mamlaka ya kuitoa, na ile ya serikali wenyewe wana mamlaka ya kuitoa. Kwa hiyo kuna ripoti tatu ya Azaki, ya tume pamoja na ya serikali. Kila ripoti inatolewa na watu wake. Lakini mchakato huu uzuri wake ni uko wazi, uko wazi sana. Ndio maana tunawashirikisha, jamani, mbona hii hamjatekeleza? Wasema watu tumetekeleza nusu au robo au ngapi, tunaandika. Hii imetekeleza, tumetekeleza hivi na hivi, tunaandika. Asasi za kiraia unajua wanatuita kwenye mikutano yao. Asasi za kiraia mmefanya nini? Tumefanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni mchakato ambao uko wazi tu, hauna kificho kificho chochote. Yeah, I think nimekujibu.
Yeah. Sasa labda niongezee alichosema dada Ana, umuhimu wa UPR, huu mchakato ni mchakato ambao hauna uongo, hauna longolongo. Ni mchakato ambao ipo michakato mingi kama alivyosema. Mingine unaitwa tu unaambiwa tuelezee haki za binadamu, lakini hawana zile base za kusema kwamba, yani zile benchmark kwamba unatumia rula ipi kupima. Hii unapimwa kwa vitu ambavyo viko kweli. Umekubali mapendekezo 1 2 3, nimesema nitatunga sheria ya watetezi, inafika muda wa kuangaliwa upya, hujatunga sheria, unasema sheria hujatunga. Kwa hiyo haina zile kusema kwamba umedanganya, umefanya nini na vitu kama. Kwa hiyo faida ya huu mchakato ni kwamba unakwenda kutoa taarifa ambazo zinapimika. Yani zinapimika kwamba nilisema nitatekeleza 1 2 3. Muda umefika, nimetekeleza 1 2, ya tatu sijatekeleza bado. Basi iko very clear na ni mchakato ambao hata nyinyi ni rahisi kufuatilia zaidi kuliko hii mingine ambayo unaitwa tu kule UN unaelezea wewe nchi yako iko hivi na hivi, unatoa majibu hapo hapo. Hii ni mchakato ambao kwanza ni shirikishi kama mlivyoona, inachukua muda mrefu. Tumeshiriki sisi wadau, tumepewa haki ya kutoa taarifa, tume inatoa na serikali na yenyewe inatoa. Kwa hiyo ni mchakato ambao uko vizuri. Labda kuongezea kwenye zile ambazo hazikutekelezwa kabisa, tulishasema mojawapo ni na katiba ile. Si mnafahamu mchakato wa katiba haukufika mwisho, lakini kwenye mapendekezo yale si mmeona ipo. Si mnakumbuka? Lakini naenda kwenye hayo mapendekezo 133, mojawapo ilikuwa ni kumalizia mchakato wa katiba. Wakati viongozi wetu wanaahidi, tulikuwa wote Geneva. Katibu mkuu wa wizara alikuwa anasema kwamba tutakwenda kumalizia mchakato, lakini miaka 4 imeisha, mchakato hujafanya nini? Sasa hiyo utaisemaje? Si unasema kuna zingine, kwa mfano zile death penalty kwamba tutafuta ukatili, ile mikataba ile mitatu ile ambayo inaondoa adhabu ya kifo haijatekelezwa.
Kuna ile ya kuondoa ukatili, ni Convention Against Torture, na ile ya kwa watu kupotea, forced disappearance, na yenyewe haijatekelezwa. Hiyo ni mifano tu ambayo iko hai hai na mtu udanganyi kwamba tulisema tutafanya hivi na unafanya hivi. Kwa hiyo mkipitia pitia huko mtaona zile recommendation tu, mtaona vitu ambavyo havijatekelezwa, na ndio maana tumesema sisi tumesema vitu ambavyo tumeviona, lakini pia hata sisi tulipo hapa ripoti yetu, kwa sababu ripoti yetu tumewapa pia serikali, wameona mambo ambayo tumeyaeleza ni vitu ambavyo viko wazi na vya ukweli kabisa. Ndio maana tukasema hii ripoti, mchakato huu ni mchakato ambao tunapaswa wote tuufahamu na wote tuubebe, kwa sababu ya haya mambo makubwa tumeeleza. Kwanza ni shirikishi, lakini uko wazi, hakuna njia yoyote ya kusema unadanganya, kwa sababu unapima vitu kwa vitu ambavyo tayari mimi mwenyewe nimekubali kuvitekeleza.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora.
Nashukuru.
Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.